Rabbana ma atghaituhu, Mola wangu mimi sikumpoteza huyu mtu, walakin kana fi dalalin baid, lakini yeye mwenyewe tu alikuwa katika upotevu wa mbali. Kupotea kwake mimi sihusiki, lakini yeye mwenyewe alikuwa ile haki aliyoelekezwa kwayo kaipuuza, sihusiki na kupotea kwake. Qala, Allah atasema kuwaambia viumbe wake, la takhtasimu ladayya, musizozane mbele yangu. Faqad qaddamtu ilaykum bilwaid, tangu mko duniani nilishakutangulizieni maonyo yangu na ahadi zangu, nilikwambieni yatakayojiri baadaye na nikasisitiza mujiandae. Kwa hiyo ambaye kaja hakujiandaa ni kosa lake mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, yote haya tunayojifunza kupitia hizi aya yanamaanisha tuwe na umakini wa hizi dakika zetu tunazoishi nazo. Anaishi mtu akiwa ni mwenye manufaa kwa jamii yake, mwenye manufaa kwa watu wake, lakini hata watu wakinufaika naye vipi, huyu mtu kuna siku lazima na yeye muda wake utaisha, ataondoka. Waliokuwa wananufaika naye watasema tumepata pengo lisilozibika, ametutoka mtu muhimu, tutapata hasara sana kwa kutokuwepo kwake, na mambo mengine sana yatasemwa. Kwa hiyo haya mtu hutakiwa ajitayarishe nayo kabla hayajafika, na ndicho alichosema Mtume, kithirisheni katika kukumbuka kinachozima ladha. Wako watu ambao wana manufaa sana kwenye jamii. Mfano mkubwa na mzuri zaidi ni huyu mtume wetu alaihi salam. Hata sisi tungelipenda aishi sana na sisi tuwe tunamuona. Ingeliwezekana Allah angempa umri mrefu akausimamia huu umma mpaka mwisho wa dunia, lakini hakuna mtu anayeishi milele katika ardhi hii. Kila mmoja akapangiwa ajali yake. Na hawa ambao wana manufaa kwenye jamii, watu muhimu kuwepo kwao hai kwenye ardhi hii, nao wanakuwa ni watahiniwa vile vile, kama wanavyosema watu wa falsafa. Watu wa falsafa wanasema annasu halaku, watu wote wameangamia. Hata Qur'ani imesema hivyo, innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yeyote yuko hasarani. Na neno insan linajumuisha wanadamu wote, hata mitume nao ni insani pia. Kwa hiyo innal insana la fi khusr, hakika wanadamu wa muhasarani. Allah akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa watasalimika kuwekwa hasarani wenye imani thabiti inayotendewa mema. Kwa hiyo kusalimika kwetu ni kurekebisha imani zetu zikawa nzuri upande wa Mola wetu, upande wa dini, upande wa akhlaqi na ibada. Imani iambatane na matendo, ndo mtu anasalimika na hasara. Kwa hiyo wakasema wanafalsafa, annasu halaku, watu wote wako katika maangamizi, wamekabiliwa na hatari ya kukosea, kupotea. Kwa hiyo wakikosea na kupotea wanapata matokeo mabaya wakiondoka. Illa alalimun, isipokuwa hawaishii kwenye kupotea wale wenye elimu. Kwa hiyo suala la mtu kusoma ni muhimu sana. Kabla ya kila kitu, kipaumbele cha mtu kinatakiwa iwe elimu. Wahai wa kwanza aliopewa mtume wetu aliambiwa asome, na kwa sababu yeye ni kiongozi wa umma, atakapokuwa yeye kasoma, watajifunza kupitia kwake anaowaongoza. Kwa hiyo watu wameangamia ila waliosoma. Allah atujalie na sisi nafasi ya kutafuta hiyo elimu tusome. Wakasema walalimuna halaku, hata hao waliosoma nao pia wameangamia, kwa sababu vielelezo vya mtu kuharibikiwa mara nyingine Qur'ani inatupigia kwenye watu waliosoma. Hata waliosoma nao hukosea, elimu yao ikawatoa katika utaratibu, ikawa ndo sababu ya kukosea kwa Mola wao. Kwa hiyo na waliosoma nao vile vile hupotea, illa alamilun, isipokuwa hawapotei wasomi ambao wanaifanyia kazi elimu yao, kile alichojifunza anakitia kwenye utekelezaji, huyu anakuwa yuko katika mwelekeo mzuri. Lakini pia wakasema walamiluna halaku, hata hawa wanaotenda vizuri nao hupotea, huangamia. Illa almukhlasun, isipokuwa watu wenye ikhlasi.
Watu waliotakaswa, utaratibu walioutumia kuishi katika maisha yao ya mpito ni utaratibu halali halisi aliyouridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiteuliwa au ukipasishwa kwamba ulichokitenda ni sawa, utaratibu uliopita ni sahihi, wewe utakuwa ni katika mukhlasin. Umefanya kazi zako kwa ikhlasi, umejitahidi kile unachokifanya kiwe cha kiwango, kifate utaratibu ili kiwe ni chenye kukubalika siku ya malipo. Lakini pia wakasema wanawachuoni, walilmukhlasina, hata hao wenye ikhlasi nao adhan kathira, kwenye maisha yao ya mpito hawatasalimika na maudhi mengi. Maisha ya duniani ni yenye maudhi kwa ujumla wake. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia huffat aljannatu bilmakarihi, pepo ni nzuri, kila anayesimliwa anaitamani, lakini pepo imezungushiwa mambo ya karaha. Ukijitahidi kuelekea huko peponi, nje ya njia ya kukupeleka huko ndani peponi kuna mambo ya karaha, maudhi maudhi, lazima ukabiliane nayo haya, hatimaye ndo unavuka sehemu yenye maudhi, unaingia kwenye raha za milele peponi. Na pia akasema wahuffati naru bishahawati, moto wa jahannam umezungushiwa mambo ya matamanio. Vitu vyote vyenye mvuto katika nadhari zetu, vinavyopendeza kwenye nafsi zetu, vinakuwa ni vitu vya makosa, lakini nafsi ndo inapenda. Sasa ukizubaa kwenye vitu vinavyomvuto, unakuwa unalewa na huo mvuto mpaka muda unaisha, unaondokea kubaya, matokeo yake unatumbukia motoni. Njia ya motoni ni mbaya, ubaya wake umepambwa kuonekana ni mzuri. Moto ni mbaya, lakini nje ya moto kuna vivutio vinavyoivutia nafsi ya mtu. Kama kuiba ni jambo baya, lakini linapendeza kwa mtu. Anafurahi akifanikiwa kuiba, anafurahi akipata kitu kilichoibiwa kauziwa kwa rahisi, anafurahi hivi na hivi. Kwa hiyo mambo yote ya motoni, hii ndo tabia yake, yana mvuto katika nafsi. Kwa hiyo hata hao watu wema nao wanaofanya kwa ikhlasi mambo zao, amali zao, huwa wanapitia misukosuko mingi, kwa sababu maisha yao yanataalaki na maudhi. Ukimwamrisha mtu jema, wewe unafanya jambo la kheri lenye thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini uliyemuamrisha hatoridhika, na mwingine ana nguvu za kuchukua maamuzi, atachukua hatua kwa sababu umeingilia uhuru wake. Ukimkataza mtu jambo ovu, mwenyewe analipenda, wewe utakuwa umefanya amali njema, lakini itakugharimu kwa sababu uliyemkataza, na hasa akiwa na maamuzi, hatoridhika, atachukua hatua. Hatua atakazochukua kwako wewe itakuwa ni maudhi. Na ndio maana utakuta mitume wote tunaosimuliwa wamefanya kazi zao za kufikisha ujumbe wa Allah kwa nia safi, kwa kuwapenda watu wao, lakini maafa yaliyowakuta katika maisha ya mpito ni kama tunavyosimuliwa katika Qur'ani tukufu. Kwa hiyo tunapaswa kukumbuka sana mauti, na katika kuyakumbuka mauti tuwe tunafahamu thamani ya wakati ambao tunao kabla ya kutufika hayo mauti. Kila mmoja ajiweke tayari kama Allah alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini, ishini maisha ya uchamungu. Kumcha Mungu ni kufata utaratibu, analolitaka na wewe ulitake, asilolitaka na wewe ulikatae. Uishi kwa namna ambayo ukiondoka leo ukenda kwake awe karidhika kuwa umefanya vizuri. Ndio agizo, mcheni Mungu, manake ishini vizuri kwa utaratibu ambao mkiondoka kwenda kuonana na Mola wenu awe karidhika kuwa mmefanya vizuri, muwe mmesalimika na ghadhabu zake na yale ambayo yanapelekea waliokosea kupelekwa katika adhabu. Waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajiangalia, ajicheki kila wakati, ma qaddamat lighadin, awe anajikagua katanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mumche Allah, kwa sababu inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anajua yote mnayoyafanya. Tunayoyafanya kwenye dakika zetu hizi za mpito hayapotei bure, yote yanahifadhiwa kwa maandishi, na kumbukumbu za hifadhi hiyo Utakuja kukabidhiwa mwenyewe siku ya kurudi.